KTN Leo na Ali Manzu.
Naam, jioni njema popote ulipo, jioni hii ya siku ya Jumatatu tarehe 14 mwezi wa 4 ukipenda Aprili 2014. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Tumepata taarifa kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo taarifa ambayo ndio mwanzo imetia guu katika vyumba vya habari sehemu mbalimbali humu nchini, ikiwa ni ile taarifa kwamba serikali imesema itaanzisha upya lile zoezi la usajili wa raia wote wa Kenya. Karibu kwa taarifa kamili, lakini kwanza tuanze na vidokezo.
The traffic commandant afuate amri ya koti, asianze ile siasa za kusema hajakuwa served.
Je, wamiliki wa matatu wafuate amri ya nani kuhusu sheria mpya za matatu? Mahakama na Wizara ya Usafiri zatofautiana vikali kuhusu utekelezaji wa sheria mpya.
Kwa sababu huwa ninafanya biashara zangu na kazi, nikalala siku 2 nje, akasema niko na wanawake wa nje.
Jamaa jikuta pabaya huko Voi baada ya kuachiwa ulezi wa mapacha wa miezi 6 kwa kutowajibika katika ulezi.
Nimenunua magari karibu 4 kwa hiyo kazi ya uganga. Pesa nayo nakuwa nayo.
Jamaa mmoja akiri kuwatapeli mamia ya Wakenya kwa kisingizio cha kuwapa tiba kutumia uganga huko Nakuru. Na michezoni, timu ya Italia ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 ya wasili nchini Kenya kwa mechi ya kirafiki. Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Na kwenye swali la kauli yako, kabla ya kuendelea na taarifa leo, tunakuuliza je, unaunga mkono kutekelezwa kwa sheria mpya za usafiri? Je, unaunga mkono kutekelezwa kwa sheria mpya za usafiri? Kushiriki, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la kwa nambari 22155, na kwa wale ambao wana fursa kupitia mtandao wa kijamii pia wanaweza kuingia kwenye Twitter na tunaweza kuwasiliana. Katika taarifa ambayo ndio imeingia katika vyumba vya habari, serikali itawasajili tena ama upya Wakenya wote katika mfumo wa dijitali wa kitaifa. Mtazamaji, hatua hii itasaidia pakubwa serikali kupambana na utovu wa usalama na ugaidi ambao unaoendelea kushuhudiwa kote nchini. Hatua hii imechukuliwa baada ya naibu wa rais William Ruto kufanya kikao na maafisa wa tume huru ya mipaka na uchaguzi IEBC katika afisi yake katika barabara ya Harambee hapa jijini Nairobi. Naibu wa rais William Ruto, mwenyekiti wa tume hiyo Isaac Hassan, waziri wa usalama Joseph Ole Lenku, waziri wa mawasiliano Fred Matiang'i waliahidi kushirikiana ili kulifanikisha ama kuifanikisha shughuli hii. Katika taarifa nyingine pia, mahakama kuu imefutilia mbali kutekelezwa kwa sheria mpya za matatu kote nchini. Katika uamuzi wake, jaji wa mahakama kuu George Odunga amesema kwamba waziri wa usafiri ama uchukuzi Michael Kamau alikosea kutosubiri uamuzi wa mahakama licha ya wamiliki wa matatu kukata rufaa. Lofty Matambo anatupa taswira ya jinsi wamiliki wa matatu walivyozipokea habari hizo.
Tulipotembelea kituo cha ukaguzi maeneo ya viwandani jijini Nairobi, madereva walisubiri foleni isonge ili wafikiwe. Kufikia leo takriban matatu 20,000 ziliripotiwa kupitia ukaguzi hapa. Lakini ilipotimu saa 5 asubuhi ya leo, mambo yalibadilika baada ya jaji wa mahakama ya juu George Odunga kutoa uamuzi ambao huenda ukazua utata, uamuzi kwamba sheria hizo hazikupaswa kutekelezwa kwani mahakama ilikuwa imeshapokea rufaa kutoka kwa wamiliki wa matatu.
Hizo sheria kulingana vile zilikuwa zimeletwa yenyewe zimeumiza sisi wananchi na watu wa sako. Hasa hizo speed governor walikuwa wamesema digital, lakini bado tunanunua bei ya juu, ala bado ukiweka kwa gari saa ingine unapata gari imeikataa, inaharibu gari.
Tunaambiwa tuweke gavana ya digital, kumbe haikuwa imepitishwa. Kumbe ni mtu alikaa chini akaona vinyiria wa Kenya.
Uamuzi ambao waziri wa usafiri Michael Kamau ameupuuzilia mbali na kusema kwamba kesho sheria itatekelezwa kama ilivyoratibiwa.
Hatujapata. Sisi tukipata uamuzi wa mahakama kama inatufaa, tutakubaliana naye. Kama haitufai basi tutafanya appeal.
Waziri Kamau aliagizwa kufika mahakamani Mei 14 ili kuelezea atakavyolipa hasara ya wamiliki wa matatu.
Mjini Kakamega, madereva waliendeleza pilka pilka zao za siku ya mwisho kabla ya muda wa makataa kutimia.
Hii masharti ndio ilikuwa kali, but tumekubali kutengeneza pamoja magari na 90, 95% of matatus wamecomply.
As you can see, names of SACCOs and companies are branded on the front, the rear and on both sides as required.
Maswali yanayoibuka ni je, sheria hizi hazikuwa zinafaa ama ni mbinu ya kuzitekeleza ndio haikupaswa kuchukua mkondo iliyochukua, huku wana matatu wakitaraji kurudi barabarani kesho kuchapa kazi. Je, polisi wa trafiki watawaruhusu kufanya hivyo? Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, basi kupitia taarifa hiyo ya Lofty Matambo na kupitia uamuzi ambao ulitolewa mapema hii leo mwendo wa mchana kutoka kwa Mahakama Kuu ya Nairobi, ndio tunakushirikisha kwenye taarifa zetu kwa kukuuliza swali: je, unaunga mkono kutekelezwa kwa sheria za usafiri? Je, unaunga mkono kutekelezwa kwa sheria mpya za usafiri? Unaweza tu majibu lako na maoni yako kidogo tu kwa nambari 22155. Mtazamaji, ukianza na neno ndio au la, unalifululiza kwa nambari 22155. Tutakupa matokeo kamili pamoja na kusoma baadhi ya jumbe zenu katika taarifa hizi na wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa hizo. Tukiendelea na taarifa nyingine, watu watano kati ya 13 ambao walifariki kwenye ajali ya barabarani eneo la Masii wamezikwa mapema hii leo katika eneo la Kangundo, kaunti ya Machakos. Tano hao kutoka familia moja walipata ajali hiyo walipokuwa safarini kulipa mahari ya mtoto wao. Dereva wa gari hilo anadaiwa kupitisha idadi ya watu ambao waliostahili kusafiri huku akiwa analiendesha gari hilo kwa mwendo wa kasi kabla ya breki za gari hilo kufeli. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Katika uwanja wa shule ya msingi ya Kangundo AIC, biwi la simanzi lilitanda, huku jamaa na rafiki ya wale watu watano kati ya 13 waliofariki tarehe 5 Aprili katika ajali ya barabarani kwenye daraja la Isuvuni, barabara ya Masii na Tawa.
Ndukoke waitie.
Hapa misa iliandaliwa kutoa mkono wa buriani kwa waliopoteza maisha yao.
Hawa watu wa traffic hakuna kazi kubwa ingine wanafanya isipokuwa kuokota pesa na kuweka kwa mfuko.
Waliofariki walikumbana na mauti yao pale walipokuwa safarini kupeleka mahari ya Isabella Nthema ambaye ni mkewe wa Albert Muasia. Safari hii iliwatumbukia nyongo baada ya breki ya gari hilo kufeli na dereva kushindwa kulidhibiti. Pigo kubwa likiwa kwa Albert aliyepoteza wazazi wake Peter Muasia na Beatrice Mweni na watoto watatu waliosoma shule ya Bridge Academy Kangundo.
The government need to rethink on restructuring and reengineering what kind of roads we need in this country. Enough is enough for Kenyans to continue dying on the issue of road accident.
Mazishi ya familia ya Albert Muasia yamefanywa hii leo katika eneo la Mayuni Kangundo, huku mazishi ya wengine watano yakiandaliwa katika maeneo mengine. Halmashauri ya Kitaifa ya Usalama na Usafiri imeipokonya kampuni ya mabasi ya Makataa Sacco leseni ya kuendeleza shughuli ya usafiri,
Hatuwezi kuwa na magari ambayo inatembea na impunity ndani yake.
wakisemekana kutozingatia kanuni ya barabarani katika shughuli zao za usafiri. Saida Swaleh, KTN Leo.
Viongozi wa makanisa mbalimbali nchini wamefanya mkutano na wanahabari na kuzitaka idara za usalama nchini kuimarisha operesheni inayoendelea ya usalama. Muungano huo wa makanisa mbalimbali unasema kuwa swala la ufisadi ndio limechangia pakubwa katika kuzorota kwa usalama nchini, hasa kufuatia maafisa husika kuchukua hongo na kuwaruhusu wageni kuingia humu nchini. Haya yanajiri huku wageni 11 walipofikishwa mahakamani katika kaunti ya Mombasa, huku wengine 56 wakikamatwa baada ya kufanya jaribio la kutoroka katika kaunti ya Meru na Naivasha.
Kundi moja la utetezi wa haki za kibinadamu limelaani operesheni dhidi ya wakimbizi haramu inayoendelea na kusema kuwa inawalenga jamii ya Wasomali mtaani Eastleigh. Wanaharakati hao wanadai operesheni hiyo iliyobandikwa jina Usalama Watch imesababisha kutengwa kwa jamii hiyo.
For anybody who cares to see the brutality in the houses, in the streets, in the hotels, it's very visible. But we're talking about the opaque process.
Kwa Kwa upande wa viongozi wa makanisa wamekiri kuwa wanaunga mkono operesheni inayoendelea polisi pamoja na kuisihi serikali kupanua operesheni hiyo. Viongozi hao wanasema kuwa shule zinazoendeshwa na taasisi za kidini zinafaa kuangaliwa kwa kina, hasa baada ya madai ya wanafunzi kupotoshwa kwa misingi ya kidini.
Tumesema kwamba ifanyike kwa njia ambayo inaleta usawa wa kibinadamu, njia ambayo haidhuru mtu yeyote kupitia kwa pengine kabila ama dini.
Takriban wakimbizi 36 wamekamatwa mjini Naivasha kufuatia msako unaoendelea katika miji ya Nairobi na Mombasa, wakikisiwa kusafiri bila vibali. Wakimbizi hawa asili ya Kisomali walikuwa wakisafiri na watoto pale waliposimamishwa katika kizuizi cha polisi, wakisema walikuwa njiani wakielekea katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma iliyoko Turkana.
Eastleigh ni iko ni moja, ukitoroka polisi huwezi toroka mwizi. Sasa hapo ndo sasa unaona kila mtu anatafuta penye atasumbuliwa.
Wale hawana documents na ama wale wako na documents lakini hawana movement permit, tumepeleka kotini. Na wale wako na all the documents, so tumewa escort. Tunapenda escort from here to Kakuma.
Vile vile wakimbizi wengine 20 walikamatwa mjini Meru katika msako wa polisi kuwatafuta wakimbizi ambao hawana stakabadhi za kuishi humu nchini. Katika msako huo polisi walinasa bunduki 7. Na mjini Mombasa wakimbizi wengine 11 akiwemo raia wa Marekani wa asili ya Kisomali wamefikishwa mahakamani mchana wa leo kwa kuwa humu nchini kinyume cha sheria. Raia wengine watano waliokamatwa ni wa kutoka taifa la Uchina, huku raia wa Eritrea 4 wakifunguliwa mashtaka. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Wakazi wa kijiji cha Kalokong katika kaunti ya Turkana Kusini wamelazimika kuwa wakimbizi wa ndani kwa ndani kufuatia mashambulizi ya kila leo katika eneo hilo. Hadi sasa watu watano wameripotiwa kufariki huku mashambulizi baina ya jamii mbili zinazopakana kupamba moto. Wakazi wa eneo hilo sasa wanaiomba serikali kutatua hali hiyo kabla ya maji kuzidi unga. Mwanahabari Saida Swaleh anarejea tena na taarifa hiyo.
Kwa kawaida kila unapokutana na watu wamesimama barabarani, haswa katika kaunti ya Turkana, wengi hutaka msaada wa maji ya kunywa kutokana na hali kame ya eneo hilo. Lakini kina mama hao wanaomba msaada wa usafiri ili kufikishwa katika soko lililo karibu. Hii ni kutokana na ukosefu wa usalama hususan kijiji cha Kakong, Turkana Kusini.
Puko tulikuwa naye amechukuliwa mwili pia ameisha. Sasa mwanamke amebaki hapa na watoto hivyo hivyo, hauna usaidizi kwa upande hata serikali.
Makazi yao yakisalia mahame, wengi wakikosa budi ila kutoroka kwa kuhofia maisha yao. Kulingana nao, mashambulizi ya mara kwa mara yamezidi baina ya kabila la Turkana na Pokot, mashambulizi yanayosababishwa na wizi wa mifugo. Ni mashambulizi yaliyosababisha kufariki kwa wakazi watano juma lililopita katika kijiji cha Kaplibok na Kapsir, huku mashambulizi mapya yakizuka katika kijiji cha Kakong.
Saa kidogo tunasikia bunduki na hii bunduki anatoka wapi? Basi sasa sisi naanza sasa kufanya nini? Kuamka sasa. Sasa vile tunaamka sasa, mimi sina habari yoyote. Mwili yangu yenyewe imesimama, hakuna hata kutembea.
Hapo awali polisi wa akiba au Kenya Police Reservists waliojitolea kuwalinda wakazi hao walipokonywa silaha zao, huku OCPD wa eneo hilo akisema kuwa silaha hizo zilifaa kuchunguzwa iwapo ni zile zile zinatumiwa kwa uhalifu.
In most cases, whenever we have raids, they are the ones who have been leading us in locating these animals or in trying to recover the animals. So generally speaking, I can say the KPR have been doing a lot in this particular area.
Kaunti ya Turkana ina changamoto chungu nzima, haswa kuhusiana na maji na chakula, amani ikiwa ngao yao ya pekee ya kusaidiana wao kwa wao. Kwa sasa wameitaka serikali kuwanusuru waepukane na kadhia hii inayowakabili. Saida Swaleh, KTN Leo.
Mtazamaji, taarifa ifuatayo inatulenga sana kina sisi, yani wanaume. Je, mkeo angeamua leo kukuachia mzigo wa kuwalea watoto wachanga ama watoto wako wachanga, mzigo huo utauweza?
Si kuwalea tu, bali hata kuna majukumu mengine kama vile kuwalisha, kuwaosha na hata kuwabadilisha nepi. Mtazamaji, je, utaweza? Nadhani mi ningejaribu na nikaweza. Ndio masaibu ya jamaa mmoja mjini Voi kule katika kaunti ya Taita ambaye hii leo alikiona cha mtema kuni baada ya mke wake kumwachia wanawe mapacha wenye umri wa miezi 6 kutokana na swala la kutoaminiana kwenye ndoa. Hii hapa taarifa kamili.
Wasemavyo wahenga, hakuna ndovu anaelemewa na pembe zake. Ni msemo ambao ukweli wake umedhihirishwa na jamaa huyu kwa jina Yusuf Hamisi. Leo alikiona kilichomtoa kanga manyoya baada ya mkewe kuamua kuwatelekeza mapacha hawa wenye umri wa miezi 6, akiutaja uamuzi huu kama unaolenga kumwadhibu mumewe aliyemtaja kuwa na tabia ya macho ya utosi.
Kwanza walikuwa wanakorofishana pale njiani. Yule dada akabwaga watoto hapo kwa chuo changu hapo nyuma. Nikamwita nikamwambia hakuna haja achia watoto njiani, yeye ndio waliteseka na watoto. Akanisikia kule akachukua wale watoto.
Ni sinema iliyovutia umati mjini Voi, masimulizi ya kiini cha kioja hiki yakidhihirisha kuwa kuaminiana kati ya wanandoa hawa kulikuwa kumeingia dosari.
Hapo kwa msingi kuna mzee mwingine akatokezea akasema anadai pesa yake, sijui kuna mama kwa hapo guest kwake, huyu mzee alipe. Akamwambia ndo mlete huyo mama hapa. Huyo mama akakuja. Huyo mama alivyokuja inasemekana ni mke mwenzake mamake hawa watoto.
Kwa sababu huwa ninafanya biashara zangu na kazi, nikalala siku mbili nje, akasema niko na wanawake wa nje na mpango wa nje, ndio maana amekimbia huku kuja kuniachia watoto, ndo akakimbia.
Akijitetea bwana huyu naye kwa upande mwingine amedai watoto hawa ni wake tu kwa ulezi, akidai baba yao mzazi anaishi nchini Tanzania.
Akanionyesha yule mwanamume aliyemtia mimba ile hao watoto wanao, ndo nikamwambia kwa sababu umenionyesha mtu aliyekutia mimba na watoto umewaita majina mengine, heri mimi nirudi zangu Kenya. Akanifuata Kenya. Kunifuata Kenya, nikamwambia bwana, kwa sababu watoto na mwenyewe.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo. Je, sheria mpya za usafiri zitekelezwe kama ilivyokuwa hapo awali? Hilo ndio swali letu kwenye kauli yako. Nambari ya kushiriki ni 22155 ukianza na neno ndio au la. Na pia kwenye mtandao wa kijamii kuna watu tu ambao tunawasiliana nao kwa sasa. Kina Frederick Okango anasema siungi mkono kamwe, bali anapendekeza washikadau pande zote mbili kwanza washikane, maanake vuta nikuvute inamuumiza sana mwananchi. Ni jambo ambalo tumekuwa tukiliangazia kutoka sehemu za Mombasa hadi hapa Nairobi kwa wale ambao wamekuwa wakiathirika kutokamana na usafiri huu wa umma. Nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu nikupeleke sehemu ya Nakuru kule ambako kuna mganga mmoja asema amewatapeli Wakenya wengi sana. Usiende mbali.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno tafrani. Maana tafrani ni fujo. Mfano.
Karibu tena mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambako jamaa mmoja mwenye umri wa miaka 36 amejitokeza na kukiri kuwa amekuwa akiwatapeli idadi kuu ya Wakenya kwa kigezo kwamba alikuwa mganga. Mustafa Nasir ama kwa jina la Paul Kuloba, raia wa Uganda, anadai kuwa amefanya kazi ya uganga kwa takriban miaka 10 hapa nchini Kenya, japo hapakuwa na ukweli wowote kuhusu uganga, bali amekuwa akiwatapeli Wakenya. Lakini sasa anadai kuwa ameiacha kazi hiyo ambayo ilimtajirisha sana na kumpa maisha ya raha, na kwa sasa ameamua kuokoka. Mwanahabari Kamchemenza alikutana naye na kama anavyoelezea, Mustafa anadai kufilisika kwani mali aliyoipata ilikuwa mali ya haramu na ilikuwa imejaa na laana.
Mustafa Nasir anadai kuafikia uamuzi wa kutibua siri hii baada ya mambo kuanza kwenda segemnege baina yake na waganga wenza.
Na hao wenzangu wanasema nimefilisika. Ndio nimefilisika kulingamana na vile nimeona hii kazi iwezi nidumisha maisha yangu. Nitaibia mtu ndio, na naona nasorora.
Anakiri kuwahadaa Wakenya wengi waliomwendea wakiwa na shida za mapenzi, ukosefu wa kazi, mzozo wa kifamilia na kadhalika. Lakini tiba zake zilikuwa kiini macho tu cha kuwahadaa wateja wake.
Sasa hapa anamuita, umekuja na hiyo 500,000? Mteja anasema nimeleta babu. Wekelea hapo chini. So unaweka. Sasa hiyo kazi nimeona ni ya udanganyifu.
Ni mazungumzo yaliyowavutia wengi, na katika harakati ya kutuelezea zaidi, mteja mmoja alimpigia simu na ili kutuhakikishia kazi yake alilazimika kubadili sauti kwa madai ya kuwaiga wangwana au wazee, sauti ambazo anadai wateja wake wanazielewa.
Ongea nao, utaongea nao.
Lakini sina credit.
Ndio yangu nimekupigia, ndio wacha ongea nao kwa hii.
Sawa.
Habari ya kijana wetu,
Mzuri.
habari ya kushinda.
Sio mbaya.
Ndio tunajua mwanangu, tujakamilisha kazi yako, utaweza kusubiri tukamilishe mtoto.
Nimeshukuru.
Ongea na mzee mwingine, ndio huyu.
Habari ya kijana
Mzuri babu.
wetu, mtoto, mimi mzee mkubwa nimeingia. Habari ya kushinda,
Na mzuri sana.
umeshinda vyema mtoto wetu.
Ndio.
Hata sisi tumeshukuru mwanangu, umeweza kukamilisha kazi yako. Sasa hakuna shida mwanangu, acha daktari akitoka huku.
Ndio.
Alikuwa ameenda katika baharini kumalizia kazi yako, lakini sasa amekamilisha.
Hata hivyo, Mustafa anadai kuhuzunishwa na kitendo hiki na kwa sasa ameamua kuokoka, ingawa hana hela za kuwarudishia wenyewe ila tu kujisalimisha.
Wangu nimekuzisha shamba, nimekuzisha ng'ombe, mtoto yake asomi. Unaletea wazee pesa na ni mimi mwenyewe. Nakula naye hela na wewe kwako nalala nakula chumvi. Na mimi nanunua gari mpya, wewe unatembea na mguu. Nimeharibikaje kichwa? Kama watu wako kwa TV wanione saa hii kama sijaifanya uganga.
Kamchemenza, KTN Leo.
Moja kwa moja mtazamaji, kwenye meza ya michezo ya KTN Leo, timu ya taifa ya Italia wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 imewasili nchini jioni ya leo. Timu hiyo itashiriki kwenye mechi ya kirafiki na timu ya taifa ya Kenya isiyozidi umri wa miaka 20 siku ya Jumatano kabla ya kuchuana na klabu moja ya ligi kuu baadaye. Kenya itatumia mechi hiyo kujipima nguvu kabla ya kusafiri jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa mechi ya marudiano baada ya kutoka sare katika kaunti ya Machakos.
I'm appealing to Kenyans when we have our match on Wednesday. On Wednesday, 6 o'clock at Kasarani. We want everybody to come and support our national team.
Our team is in camp.
Our team is already in camp.
More fans is for a good match, is a good friendly match, but it's a strong. But because when you want to play football, we play against any other team. Kenya, I think, is want to win. Italia, I think, is want to win.
Naam, mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada, lakini kwenye swali la kauli yako majibu tumeyapata. Asanteni sana kwa kushiriki kwenye swali la je, unaunga mkono kutekelezwa kwa sheria mpya za barabarani? Asilimia 58 ya Wakenya wanasema la na asilimia 42 wanasema ndio. Asanteni sana mtazamaji wa kushiriki kwenye taarifa za KTN Leo jioni ya leo. Nimekuwa wako Ali Manzu, tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa yake. Kwa heri.